Kwamba unaweza kufanya mazoezi ya miguu kila siku, lakini bado usione matokeo ya maana? Watu wengi wanahangaika kujenga misuli ya miguu, wanafanya squats, wanakimbia, wanajituma gym, lakini baada ya miezi kadhaa miguu yao bado haionekani imara au yenye nguvu kama walivyotarajia. Tatizo si mazoezi, tatizo kubwa ni lishe. Ukweli ni kwamba bila protini ya kutosha, misuli haiwezi kukua. Bila nishati ya kutosha, mwili hauwezi kujenga misuli. Bila virutubisho sahihi, misuli huchoka na kudhoofika. Lakini habari njema ni hii: kuna vyakula maalum ambavyo vinaweza kuongeza kasi ya ukuaji wa misuli, kuimarisha nguvu za miguu, kupunguza uchovu baada ya mazoezi, kusaidia kupata matokeo ya haraka zaidi. Katika video hii nitakuonyesha vyakula 7 muhimu sana vinavyosaidia kujenga misuli ya miguu kwa haraka kwa njia ya kisayansi na yenye matokeo halisi. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Hakikisha unaangalia hadi mwisho kwa sababu nitakupa siri muhimu ambazo watu wengi hawazijui. Ufahamu wa msingi. Kabla ya kuanza, ni muhimu kuelewa jambo moja. Misuli ya miguu hukua kwa mchanganyiko wa vitu vitatu. Kwanza ni mazoezi, yani muscle stimulation. Pili ni lishe sahihi, yani nutrition. Tatu ni mapumziko, yani recovery. Bila lishe sahihi, hata ufanye mazoezi makali kiasi gani, hutopata matokeo unayoyataka. Chakula cha kwanza ni mayai, tunaita king of protein. Mayai yana protini yenye ubora wa juu sana, yani complete protein. Maana yake yana amino acid zote muhimu. Kwa undani, hujenga na kurekebisha misuli iliyochanika, lakini pia husaidia kuchochea muscle growth, yani ukuaji wa misuli. Vitamini D huimarisha misuli na mifupa. Baada ya mazoezi, mayai husaidia misuli ya miguu kukua ikiwa na nguvu zaidi. Namba 2 ni nyama nyekundu. Nyama nyekundu ni muhimu kwa ukuaji wa misuli. Katika nyama nyekundu tunapata protini nyingi, iron kuongeza oksijeni kwenye misuli. Pia husaidia kufanya mazoezi mazito, yani wakati wa mazoezi mazito husaidia kupata recovery ya haraka, hivyo kuongeza ukuaji wa misuli. Namba 3 ni samaki. Samaki wana virutubisho muhimu sana, hasa kuna omega 3 ambayo hupunguza uchochezi, lakini pia huongeza muscle mass, lakini pia husaidia recovery ya haraka. Misuli inapopona haraka, lakini pia unapata matokeo ya haraka. Namba 4 ni maziwa na mtindi. Maziwa husaidia misuli kuwa na ukuaji endelevu hata kipindi ambapo imepata changamoto, lakini pia husaidia pia kuweka ulinzi wa misuli katika miguu yako muda wote. Namba 5 ni viazi vitamu. Mara nyingi faida yake kubwa ni kutoa nishati wakati wa mazoezi. Kuna complete carbs ambayo hutoa nishati ya kudumu, lakini pia kuna potassium ambayo huzuia misuli kukakamaa, lakini pia kuna fiber ambayo huweza kusaidia kuweka mmeng'enyo mzuri. Bila nishati misuli haiwezi kukua. Namba 6 kuna karanga na mbegu. Karanga kuna mafuta muhimu sana ambapo faida zake kuna healthy fat, yani mafuta yenye afya ambayo huongeza homoni za ukuaji na magnesium kwa misuli. Lakini pia kuna kalori ambazo husaidia kuongeza uzito. Ni muhimu kwa kujenga misuli yenye afya. Namba 7 ni ndizi, tunasema ulinzi wa misuli. Zinasaidia kuzuia misuli kukakamaa, yani muscle cramp, lakini kurejesha nguvu kwa haraka, kuongeza performance na ustahimilivu wakati wa mazoezi. Ndizi kabla na baada ya mazoezi ni muhimu sana kwa misuli. Makosa ya kuepuka: kula protini kidogo, Kuepuka carbs, kutokunywa maji ya kutosha, kufanya mazoezi bila lishe sahihi. Siri ya matokeo ya haraka: kula protini kila siku, fanya mazoezi ya miguu mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki, ongeza uzito kwenye mazoezi, lala masaa 6 mpaka masaa 8. Misuli ya miguu haitokani na mazoezi pekee, inahitaji mfumo mzima wa maisha. Ukichanganya lishe sahihi, mazoezi sahihi na mapumziko ya kutosha, utaanza kuona mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakie siku njema na tukutane katika mada ijayo.